Mke kanisani.
Ndio.
Katika ulimwengu wa roho, Mungu ananipeleka nyumbani kwako ulipozaliwa.
Ndio baba. Ndio baba.
Mungu ananipeleka nyumbani kwako ulipofanyaje?
Ipo za.
Ulipozaliwa, ulipozaliwa.
Ndio.
Ninafika kwenye hii nyumba.
Ndio.
Hii nyumba ni hapa imelala namna hii.
Ndio.
Eh?
Ni kweli baba.
Imelala namna hii.
Ni kweli baba.
Hii nyumba ninaenda hii nyumba ni sebule moja na room mbili.
Ni kweli. Ni kweli baba.
Na hii nyumba ni nyumba ya udongo.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa nini nasema? Sikiliza, kwa nini nakwambia hivi? Nakwambia hivi kwa sababu katika ulimwengu wa roho ninaona roho ya umaskini inayotoka kwenye familia nyumbani kwenu inayosema kwamba ninyi hamtakaa mfanikiwe mjini.
Ni kweli. Ndio baba, ni kweli yani.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ninakuona ukiwa mjini unapambana.
Ndio. Ni kweli.
Ninaona kazi ndogo ndogo. Kuna wakati fulani ukapata kazi kama ya ulinzi.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli baba.
Kazi ya ulinzi.
Ni kweli.
Ninaona ukaenda kwenye hii kazi.
Ni kweli.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ukasingiziwa kwamba umeiba kitu.
Ni kweli. Kweli baba. Ni kweli, ni kweli mtumishi, yani ilikuwa ni hivyo kabisa.
Eh? Ilitokea hivyo.
Ndio ilitokea.
Tena prophesy. Mlikuwa mmelala kanisani. Sitaki wengine wamelala kanisani. Haleluya. Sikiliza. Hii roho iliyoko hapa nyumbani kwenu inasema kwamba ninyi hamtakaa mfanikiwe.
Ndio baba.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna wakati Mungu alikuunganisha na tajiri mmoja.
Ni kweli.
Huyu tajiri ni mnene kidogo, ni mnene, mnene, ana kitambi kidogo hivi.
Ndio, ni kweli baba.
Akataka kufanya kazi na wewe.
Ndio.
Ilikuwa ni kazi gani?
Nilifanya kazi naye Abuja kwa Morombo kule Arusha. Nilikuwa nachinja nyama mbuzi.
Wakati uko na huyu tajiri, uliweka pesa, ukaweka pesa, naona 200,000, ikafika 250,000, baadaye ikaenda ikafika 500,000, ikafika 720,000.
Ndio baba. Ndio. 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 Ni kweli. Ndio kweli. Ni kweli baba. Ni kweli baba.
Siku ulipotaka kwenda kuchukua hela, ukakuta 300,000 haipo.
Ndio. Ni
Yes, prophesy.
Eh?
kuna vijana ambao nilikuwa naishi nao nikajua wao ndo walioniibia ile mpaka nikaenda kituoni.
Prophesy.
Kana sasa.
Prophesy. Yes.
Mlikuwa mmelala. Kanisa la kina tu mlale namna hiyo. Sikiliza, ulipoibiwa hizi pesa, unasikia?
Ndio baba.
Walikuibia hizi pesa.
Ndio baba.
Ulipoibiwa hizi pesa kwa sababu ulitaka kufanya biashara yako.
Ndio baba. Ni kweli mtumishi.
Ulitaka kufungua nini? Biashara yako.
Ni kweli mtumishi.
Baada ya hapo ile 400,000 iliyobakia, ukapigiwa simu kwamba mama yako mzazi anaumwa.
Ndio. Ni kweli mtumishi yani.
Mama yako
Yes, prophesy.
ukatuma shilingi 100,000.
Ni kweli mtumishi, mama alikuwa anaumwa mguu. Mguu wake ulivunjika.
Weka wazi. Prophesy. Yes.
Kila mama
Prophesy.
sio kanisa linalala namna hiyo.
Ni mbaya sana.
Sikiliza, ninyi hamtakaa mfanikiwe.
Naomba nisaidie.
Lakini kama Bwana aishivyo,
Yes.
kama Bwana sasa unafanya kazi gani?
I see her.
Sasa hivi najishughulisha na biashara ndogo ndogo.
Biashara gani?
Biashara naenda milandani, ndio hivyo tena nafanya.
Sikiliza, hesabu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu,
Ndio. Ndio baba. Ndio baba.
Yes.
mwezi wa ngapi?
Ndio.
Mwezi wa ngapi? Kuanzia mwezi wa tatu unaanza kuingia katika eneo la pesa kwako.
Yes.
Sikiliza, nisikilize. Kuanzia mwezi wa tatu pesa zinaanza kuingia kuchanganya kwako.
Ndio baba. Napokea.
Kwenda mwezi wa nne, kwenda mwezi wa tano, sita, saba.
Napokea baba. Napokea.
Yes.
Lakini utakapofika mwezi wa saba, ile roho iliyoko nyumbani kwenu wataanza kukuibia pesa.
Ndio baba. Ndio. Ndio.
Lakini simama, simama.
Yes.
Kama Mungu aishivyo, hiyo roho haitakaa juu yako.
Yes.
Leta cho. Haitakaa juu yako kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ukafanikiwe. Ukafanikiwe. Itaimekuwa.